Lakini kingine sasa, hatua nyingine tunaipata katika Yakobo. Hatua nyingine tunaipata kwenye Yakobo, Yakobo mlango wa pili mstari wa 17. Yakobo 2:17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii Yakobo 2 utaona inazungumzia sana wale watu ambao wana imani lakini haina matendo. Yaani wana imani tu, mmeokoka nini, lakini haifanyiwi kazi ilete matokeo. Sasa tunachojifunza hatua ya sasa ni kwamba unafanya nini kwa sasa hivi, unafanya nini? Hicho ndicho kitu, ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Unafanya nini sasa hivi? Ni kweli unataka ufike mahali fulani katika maisha yako, lakini unafanya nini sasa hivi? Mambo gani unayafanya sasa hivi? Maana anasema kwamba kama una imani lakini hiyo imani haina matendo, anasema huna tofauti na shetani. Ukisoma hapa anasema huna tofauti na shetani ambaye anaamini mpaka anatetemeka, kumtii Mungu ameshindwa, kutenda mapenzi ya Mungu ameshindwa, lakini yeye anaamini mpaka anatetemeka. Kwa ni muhimu sana katika maisha yako ujiulize kwamba ili ufikie ile hatima yako unafanya nini sasa hivi? Na ndio maana mimi nilipoona nataka mfike mahali fulani, ililazimika nisome, ililazimika mpaka nisome mtandaoni, masomo mengine nilipie, ili nione ninafanya nini sasa. Nataka nifike pale, nitafikaje pale? Haiwezekani mpaka nijifunze.